Tumefika pale sisi na chombo katika mavuvi usiku, tunakuta tunaona taa zimewashwa hivi, ambao kama wavuvi labda wanavua. Mimi nikabidi niulize pale kwamba wale wanaovua kule ni nani, mbona wamekuja ghafla pale? Wanasema wale mashetani wale. Nilizama na chombo kidogo kama hiki, nikaogelea kama masaa 9. Maumbile yake wanadai kuwa ana asili kama maziwa, mfano kama kibinadamu, kwa sababu kazi ya bahari zipo sekta nyingi na kuna vitendea kazi aina nyingi, unafahamu. Kuna vitendea kazi ambazo kama ni meli, mule wanapatikana manaoza na baharia, unafahamu, kwa sababu ile ni vyombo vikubwa. Kuna vyombo vingine ambavyo ni maboti ambao kama mfano kama ndo yale masalani yale wanapatikana manaoza na mabaharia vile vile. Lakini kuna vitendea kazi vya hali ya chini kabisa ambavyo kama hivi ni mitumbwi hivi, anapatikana naoza ambaye ni peke yake, yani bila baharia, ni mtu mmoja mmoja, yani ndio kitendea kazi duni katika vitendea kazi ambavyo viliokuwepo katika kazi ya bahari. Sasa hivi na miaka kama 20 ndani ya bahari. Bahari misukosuko ipo, kwa sababu bahari ni jamii ya kiumbe ambacho Mwenyezi Mungu alichokiweka, na asili ya Mwenyezi Mungu ni kubwa sana. Ndani ya bahari kuna viumbe vingine ambavyo sisi wenyewe manaoza unaweza kukuta hatuvioni. Unaambiwa kuna majini, unaona bwana, na vituko unaviona kule, unaweza uko baharini labda uko mbali mbali ukaviona vitu vingine, ukaweza kuona karabai zinawashwa, lakini ikawa sio watu, unaweza ukafuata matokeo yake ukapotea. Kwa hiyo ni sukosuko ya bahari. Bahari vile vile kuna kutibuka na kutulia. Hiyo yote ni mfumo ya bahari ilivyo. Hiyo ni siri yote ya Mwenyezi Mungu. Na bahari kuna kuvuma, unaweza kusikia mambo unavuma, yani unatoa sauti, lakini sio chombo maalum ukakiona pale labda kinachotoa sauti kama speaker aidha vipi. Yote ni mfumo wa bahari kabisa, na kwa sisi wavuvi tunajua kama huu ni mwamba. Yaani miamba inatoa sauti ile, nasema ni siri ya Mwenyezi Mungu aliyoiweka katika msukumo fulani, kwa sababu unaweza kukuta bahari inatikisa lakini ukakuta haitoi sauti. Na siku nyingine unaweza kukuta inatoa sauti sehemu ambayo pana muinuko. Inapotoa sauti ambapo muinuko, unaweza kukuta labda kuna mawe sehemu inakuwa ndio wanaita mwamba. Kwa sisi wavuvi tunaita mwamba. Unaona hata meli unaweza kukuta ikipanda mwamba kuwa tayari inaathirika, aidha chombo chochote pale panakuwa na msukumo wa wimbi mkubwa sana, ndio unaenda kupiga katika mawe alafu ndio unatoa sauti. Katika miaka 20 nasema tukio kubwa ambalo labda nilizama na chombo kidogo kama hiki, nikaogelea kama majira masaa 9. Hilo ndio tukio ambalo ndio kuipata nchi kavu. Hilo ndio tukio ambalo siliwezi kulisahau kutokana na vitendea kazi viduni na kutokana na uzoefu ambao labda wa kuogelea, kwa sababu kazi ya bahari kwanza 99% kwanza usifanye kazi ya bahari bila kujifunza kuogelea, kwa sababu changamoto kubwa ambayo ya bahari unaweza ukazama sehemu ambapo hata kama hapo, lakini kama huwezi kuogelea nchi kavu hapo utofika na utapoteza uhai. Kwa hiyo ndio changamoto ya kwanza ya bahari. Mvuvi inabidi sekta ya kwanza uanze kujifunza kuogelea. Ile tukio mimi nilitoka pwani na vifaa vyangu vya uvuvi, kwa sababu mimi uvuvi wangu navua mvuvi wa mshipi, ndio maana katika mavuvi yako aina tofauti vile vile. Unafahamu eh? Mimi navua mshipi, na nilivyotoka kufika baharini kweli nimevua vua, lakini kutokana na kitendea kazi kidogo na hali ya bahari ikawa imeshabadilika, imechange. Ikaja wingu kubwa, alafu ikawa upepo mwingi. Ikaja wimbi likawa kubwa, matokeo yake ikasukuma chombo kikapinduka huko baharini. Sipo kwa bahari ya hii ya kawaida, kwa sababu hii bahari ni kubwa hii, lakini imezunguka hivi. Kuna sehemu kunaitwa Kimbiji, Uyuni huko ni hii. Kwa hiyo ilikuwa ni baharini kabisa huko, ambapo ni hatua ndefu ambapo kuipata nchi kavu, kwa sababu mvuvi anakwenda baharini ni hatua ndefu sana. Japo unaweza ukakiona kitendea kazi hiki, lakini kama ni safari ya miguu unaweza kukuta hata hapa labda na Mbezi karibu ndio anakwenda kuvua kuiacha usawa wa nchi kavu. Hiyo ilikuwa majira kama saa 5 usiku mpaka nakuja kufika nchi kavu, imefika majira mimi saa 12 alfajiri, kwa sababu ilikuwa ni mbali, alafu msukumo na maji alikuwa anavuta. Na hizi shughuli zetu sio mara nyingi kwa kila wakati, kwa vile unajua kuogelea utasema labda unakula mazoezi, muda mwingi una relax kwa sababu sio katika vyombo hivi. Na ila mpaka inapotokea emergency kama vile inabidi haina budi ujiokoe, ndio inabidi ufanye vile, na bila vile kweli unaweza kuondoka. Kwani nikapata changamoto hiyo na kweli nilifanikiwa, Mwenyezi Mungu nikafika nchi kavu. Kama ni mjuzi wa kuogelea, unaogelea unaweza ukajiachia ukaona sasa hivi mimi natumia miguu, na ukajibalance mikono ikawa isifanye kazi, na unaweza ukatumia mikono miguu ikawa isifanye kazi. Kwa hiyo unapata muda mle unaweza kuogelea, alafu muda mwingine ukapumzika, uko ndani ya maji ni mule mule. Inapotokea mistake, vitu vingi sana huwezi kuvihofia. Unachofia kwanza kutalazia ule uhai wako. Unaona bwana, kwa sababu kweli misukosuko ya bahari wapo wanyama wakali kama unaosema, kuna papa, unaona bwana, samaki wa kawaida hawa ambao wanakata vile vile. Kwa sababu mkali zaidi ni papa ambaye tunamuogopa katika wavuvi. Lakini Inapotokea mistake swala lile uliofii, na kweli Mwenyezi Mungu anaweza kukulinda ukafika nchi kavu kama hivyo. Kwa sababu ukianza kuingia uoga basi hata kweli unaweza kufa kwa uoga wako tu. Ndio maana unaweza kukuta hata kama ukawa unajua kuogelea, mwingine unaweza ukapata changamoto ukapoteza uhai kutokana na ile pressure ya uoga. Maji chumvi yanakuwa tuseme ni mepesi. Maji ya baridi ya mito ni mazito. Ila uzito wa maji ya baridi kwa sababu yanakwenda kwa mwelekeo mmoja, maji ya nchi kavu. Ya bahari kuna mito ambayo ina supply kuzunguka, lakini unaweza kukuta kuna muda mwingine si uvutaji ule kama anavuta maji ya baridi. Yana mvutano wa size. Labda ukute sehemu nyingine kama tutolee mfano kama mto huu hapa. Huu mto umechanganya maji ambayo mito ya mbalimbali iliyotokea tuseme Mzinga wapi, mtoni huko Kurasini, yote imeingilia katika huyu unaiona.
Yote imeingia huko.
Kwa msukumo wake maji yake yanakuwa yanakwenda spidi sana yale maji ya mvua. Kwa sababu kama hapa yanapogawanyika maji chumvi yanakuwa yako chini, maji baridi yanakuwa yako juu. Ilivyo kama hapa. Kwa vile mimi ni mhudumu katika bahari, mimi naweza kusema bahari ndo yana uweni.
Kidogo na umuhimu. Okay.
Kiuhalisia, kiumtazamo tu unajua maji ya mitoni kwa sababu yale yanakwenda kwa spidi sana. Unaweza ukashindwa hata kujizuia pana kazi. Ndio maana mtu unataka kuogelea, basi kama unataka kwenda kuvukia kule inabidi ujitosee hapa. Uwezi kukatiza kwenda hivi, lakini kwa maji ya bahari ukikusudia hapa sasa hivi kukatiza kwenda kule, unaweza kukatiza hapa kwenda kule moja kwa moja. Katika hatua labda kuona katika mazingira kuhakiki ni majini, kwa sababu majini yako aina nyingi kama tulivyokuwa binadamu, unafahamu eh? Kule baharini kuna viumbe vingine vinaitwa vibwengo ambavyo ni majini vile vile, unaona eh? Sasa wale wanaweza kukufanyia picha, kwa sababu kama kuna sehemu moja huku bahari kama hivi unaenda Mapanya, Sukuti, kama unaenda Mafia huku, kuna katikati hapo baharini kuna kama kijisiwa hivi. Mimi nilikwenda pale, tumeenda kuweka kambi kuvua pale, maji yakiwa yanatoka panakuwa kidogo pakavu, lakini maji yakijaa pale mnakaa kwenye miti juu.
Ah, hapo katika hicho kakisiwa hapo.
Yote inakuwa bahari tupu, kwa kisiwa kinaitwa Sukuti. Bimaana kwamba tumefika pale sisi na chombo katika mavuvi, usiku tunakuta tunaona taa zimewashwa hivi, ambao kama wavuvi labda wanavua. Mimi nikabidi niulize pale kwamba wale wanaovua kule ni nani, mbona wamekuja ghafla pale? Wanasema wale mashetani wale, na ukiwafuata wale unapotea.
Wazoefu wanasema.
Ehe, wazoefu wa kule. Na ni kweli, akasema kama ukitaka kubaini, ngoja kama dakika 15 unaweza kuona pale zimezimwa taa, ukakuta amewasha sehemu nyingine.
Ah, upande mwingine.
Na ni kweli, muda tukakuta pale taa zimezimwa, zimesogea sehemu nyingine. Nikamwambia ni maana pale kuona samaki, anasema wale walivyo, wewe ukiwa baharini light kama unaweza kuona vitu kama vile, wewe unaweza kusema unavifuatilia, matokeo yake unapotea. Ehe, kwa sababu unaweza ukaenda kwa bahari ni mvuvi, ukaenda mpaka nchi kavu kwa uione huko.
Ha? Yaani ukatoka baharini ukaenda nchi kavu.
Ukiangalia huku maji, huku maji, huku maji. Kwa maana katika umbali hata kama hapa hapo utatoka safari kwenda unachomeka hapa baharini, huu mlima una uzima wote, kubaini wewe kujua kusema heti huku nchi kavu, uwe na vigezo maalum vya kuvijua, kujua kama ile jua linatokea wapi, kuna alama, na kama ni usiku unatumia alama za nyota kama anga inakuwa iko safi.
Ha? Kumbe unaweza ukaenda baharini afu usijue nchi kavu ni wapi.
Huku sikujua nchi kavu uko wapi, na unaweza kukumwona upepo au zaruba usijue nchi kavu uko wapi. Chombo kikageuzwa, haiza ukafika tayari ukakuta mistake yoyote ambayo ya mitihani ya baharini. Inaweza katokea late kama unataka kwenye njia zao, kwa sababu sisi mfano kama ni maumbile yake wanadai kuwa ana asili kama maziwa, mfano kama kibinadamu, ambapo anapoongoza katika njia zao. Kwa maana sisi wavuvi kwanza inabidi tuwe makini na vitendea kazi. Mfano unaweza kuwa na nusu tochi kama ile kwa mvuvi duni, kama ile unayoona ile imefungwa kwenye mti, ile usiku inakuwa kama ni tinglafu inawaka, inatoa mwanga wa kijani, mwekundu na rangi kama wa njano. Kwa kama naoza katika meli akiona uko mbali kama sehemu ya kiza, anaweza akajua pale pana chombo, ishara ya chombo. Lakini light kama ni mtu wa kawaida tu ukaanza kuisuka kujua hii ni meli inakuja, wajibu wako kama hivi inabidi utoe nanga. Unang'oa nanga, unaipisha, unasogea katika mazingira ambapo waliokopo yako safi. Hivyo kukwambia eti ana vitu maumbile mawili aina hayo ni sio sahihi. Japo mimi mwenyewe katika mavuvi yangu yote sijambaini kumuona hivi ni nguva, lakini wale waliomuona wanakuambia ni samaki wa kawaida, ila maumbile yake wanadai kuwa ana asili kama maziwa, mfano kama kibinadamu kifuani, lakini si kusema labda chini miguu ikawa labda binadamu, aiza samaki huku kichwa akawa labda analia kama binadamu au sura binadamu. Hilo swala kwa kweli si la uhakika kabisa, si sahihi, kwa sababu hata wavuvi tuliowakuta wazee wanakwambia bwana, nguva ni samaki kama ni samaki mwingine, lakini ameumbwa na anafikia hatua wanasema ana hisia ya kunyonyesha katika yale maziwa, lakini si sawa sahihi la kuliamini kabisa.
Ah.
Lakini huku wafasihi Ndio anakuambia bwana, nguva chini kichwa binadamu, miguu samaki.
Miguu samaki ndio.
Kama ni mvuvi, changamoto zile kwanza unakutana nazo kutokana na wale uliowakuta wanaweza kufahamisha. Bahari ina matukio mengi. Matukio baina yake kwanza anakuambia kabisa, kwanza ujue kuogelea la kwanza. Pili, unaweza kukutana na mikutuo aina nyingi. Kuna upepo. Upepo unasababishwa na dharuba. Bahari inaweza ikatibuka ikachenji ikawa na wimbi kubwa sana. Unaona bwana? Kuna majini kama mashetani kama aina ya vibwengo. Unaweza ukawa uko baharini uko peke yako ukajikuta tayari mtu anakatiza labda na chombo kirefu. Usifikirie tu ukafuata kwa sababu labda wao wenzangu. Unaweza ukaita ukawa uko kimya. Kwa lazima uwe makini katika vitu vile. Watu upoteaji wake unaweza ukapotea labda wale hawakupotezi labda ni moja kwa moja. Unaona eh? Unaweza ukatoka hapa muda ukakuta umewafuata ni umbali kiasi. Alafu ukakuta wale jiwe wamepotea wao waoni, alafu unabaki uko peke yako. Sasa unapata changamoto tosha labda kurudi kule ulipotokea, inabidi uwe na hekima kama ni usiku kujua kusema huku nakokwenda ni sahihi au sivyo, la sivyo utakuwa tayari unatokomea baharini zaidi baada ya kurudi nchi kavu. Kwa kalina sisi tulivyo ni vijana sasa hivi, miko mingi tunaikiuka. Unafahamu eh? Kwa sababu bahari ukija kuangalia inakataza mambo machafu peke yake. Kwa sababu mule kuna viumbe ambavyo vile vile tusioviona sisi. Lakini ukija kuangalia kiutendaji kusema ni mwiko mkubwa kabisa. Labda umekutana na mwanamke ukasema uende baharini utapata madhara, aiza vipi? Hilo si sahihi. Kiimani, najua kikubwa ni imani. Na imani wengine ndio wanazifuatilia. Unaweza kukwambia bwana, kama unataka kwenda baharini kusafiri, masalani kama mtu ana mpenzi wako msikutane na mpenzi wako masalani. Unaona bwana? Ile ni changamoto ambayo labda mnapeana nyinyi kama ni nyinyi kutokana labda msio wachafu aidha nini. Lakini ndio maana nasema kwa mimi upeo wangu mimi kusema mwiko kabili kukwambia bwana bahari labda umekatazwa usiende na kitu fulani. Kwa kweli hilo hata siwezi kulihakiki kusema ni lipo sahihi. Kwa hiyo walitokea jamaa mmoja alikuja hapa bandarini hapa, kuna sehemu wanapakipaki majahazi hapa bandarini ambapo ni vyombo hivi vya baharini vikubwa. Wale walifika ni Waarabu. Walipofika pale walikodi jahazi moja pale kupakia vifaa vyao vya duka ambao walidai wanaenda Mafia huko nyuma kisiwani huko.
Na okay, kisiwani.
Unaona bwana, wakapatana kadi walivyoanza kupatana. Unaona bwana, kilichojiri pale kweli, kaletwa gari pale wakapakia katika majahazi mle vitu vya dukani kibao. Wale Waarabu wakaambia bwana, sisi tutatoa hela nusu, wengine tuenda kumalizana tutapofika huko mbele.
Tukifika nyumbani
Sawa. Wamekwenda kuna sehemu moja panaitwa Mwamba Mkuu kwa mbele huko huko baharini huko.
huku baharini,
Baada kufika wale Waarabu wakasema bwana, hapa panisha juu kidogo, sisi tumeshafika. Yule naoza kile jahazi alifikia tu aliingia uoga, akasema baharini akasema hapo mbona baharini?
huku katikati ya bahari,
Akamwambia bwana, sisi tumeshafika. Naona bwana, lakini hapo umetupitisha kidogo. Kweli ikabidi watue tanga, maana jahazi latumia tanga lile tambaa kitambaa kile cha kutokea. Basi mmoja mwalabu mmoja akajitosa pale chini na mwingine akafikia hatua akamwambia shusha mizigo dondoshia hapa chini. Akasema mbona niko baharini?
kwenye jahazi waitupe pale kwenye maji.
Mbona baharini? Akamwambia wewe dondoshea hapo chini. Kweli kabidi maboksi nini wanadondosha pale chini. Ilipofikia hatua bado kuisha, akaambia bwana, hapa nauza moja inabidi akachukue, twende tukachukue kilichobakia. Akaambia bwana, hapa kwenda chini hapa baharini na maji hapa kina kirefu. Kwa nini hatuwezi ukatuletea hapa hapa?
Sisi tunasubiri
Aya, akasema hapana, usiwe na wasiwasi. Basi kabidi pale yule Mwarabu na askari mkamata yule naoza, kabidi aende naye chini. Walipofika hadi chini kweli kwenda kule akakuta yani majumba makubwa ambayo yanategemea kuwa katika nchi kavu, na yule bwana hakunywa maji wala nini, kukaribishwa, akakuta kuna wafanyakazi au vibaraka wanabeba mizigo kupeleka madukani, na ni hatua kidogo kutoka pale poshusha mizigo.
walikoshusha kwenye jahazi,
Kwa kweli pale akakuta mziki laini wa Kiarabu ndani kule unapigwa na vibaraka kila kitu na maduka makubwa watu wana enjoy.
enjoy.
Yule bwana akakaribishwa pale tende nini vitu kibao.